Mimi naitwa Bonaventura Desteri Kiswaga, mbunge wa jimbo la Magu. Ni kweli kama ambavyo mliuliza, Magu yetu sasa hivi kwa kweli uhitaji wa maji upo, lakini si kwa asilimia kubwa kama ilivyokuwa mwanzo. Magu mjini pale na kata zake zote Isandula, Itumbili pamoja na Migogo na sehemu moja ya sehemu ya Kandawe hazina shida ya maji. Watu wanapata maji kwa masaa yote 24, tena mengi ya kutosha. Tumeanza miradi mbalimbali midogo midogo kwa ajili ya kuondoa tatizo la maji kama kule Chabula, Kongolo, Bugando, mradi umekamilika na wananchi wanapata maji. Kule Sola Bubinza mradi umekamilika, ila tu chanzo chake sio kizuri, kinaingiliwa sana na maji na mito. Tunatafuta namna ya kujenga chanzo kingine, lakini mradi unaendelea kuwahudumia wananchi. Kata ya Kahangala nayo sehemu kubwa sasa inahudumiwa na maji ambayo yanatoka Mwagwasa Magu, na ni eneo kubwa ambalo linahudumiwa. Lakini pia tuna ujenzi wa mradi wa Rugee Kigangama ambao tayari tenki limekamilika na ulazaji wa mabomba unaendelea. Tunasubiri tu mkandarasi alipwe fedha kwa ajili ya kukamilisha huo mradi. Lakini tuna mradi wa Nyamhanga Iseni nao uko 80%. Tuna mradi wa Mwamabanza, Mwalina, Salongwe, Sagani nao uko 80%, na tuna mradi tena mwingine wa Kitongo, Lumeji, Misungwi nao uko 85%. Kwa wakati wote ule mradi nao unaweza kusaidia. Pale kata ya Nyanguge kuna mradi wa Nyanguge ambao unaendelea, japo kwa sababu ya watu wengi sasa unazidiwa, lakini tutakapokamilisha mradi wa Rugee Kigangama utawasaidia pia. Kisesa kuna tatizo kubwa la maji, lakini Mheshimiwa Rais ameanza utatuzi, ametupa fedha za kujenga tenki kubwa la cubic lita milioni 5 ambao ni mara mbili ya lita cubic lita milioni 5 ni mara mbili na nusu ya mradi ule wa Magu, na tayari umefikia 95%, wanamalizia tu kufunika ili baadaye tumeleta mashine ya kusukuma maji moja kwa moja kutoka pale Nyamhongolo, inawahudumia watu wa kata ya Bujola na Kisesa, lakini bado viunga vyake vya kata ya Bujola na Kisesa havijafikiwa maji ya kutosha. Lakini tunao mradi mkubwa pia wa kutengeneza booster ya kusukuma sasa maji kutoka moja kwa moja yanayotoka kule Sawa kuja pale Nyamhongolo yaende kwenye tenki kubwa ambalo linajengwa, na tayari mkandarasi amekwisha kupatikana kwa ajili ya kutengeneza huo mradi. Lakini pia wako kwenye maandalizi ya mkandarasi kwa ajili ya usambazaji wa mabomba kwenye mji wa Kisesa, Bukandwe pamoja na Bujola, nao ukikamilika nadhani tutakuwa ni mwarobaini. Kwa hiyo tunaendelea, lakini pia kwenye bajeti hii tumewekewa mradi wa Lutale Langi ambao utatekeleza vijiji kama 11. Umo kwenye bajeti, wakati wote wako kwenye maandalizi ya kutangaza ili uweze kuhudumiwa. Kimsingi kama ambavyo ni swali lako lilikuwa ni kwamba kweli tunazungukwa na maji Ziwa Victoria, lakini wananchi wake bado wanatazwa na maji. Lakini awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu imeanza utekelezaji wa moja kwa moja kwa vitendo kama ambavyo nimeeleza. Kwa hiyo kwa swala la maji tunaendelea kuitatua. Mambo hayawezi kuisha mara moja, tunakwenda taratibu kadri upatikanaji wa fedha inapopatikana. Na bahati nzuri maeneo yote tumeshaainisha na tumeshaipelekea Wizara ya Maji. Wizara ya Maji inatekeleza, wengine yanaenda kwenye mamlaka, zingine yanaenda kwenye RUWASA. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, wakati wote miradi hiyo inaweza kukamilika. Labda awamu ya sita imetekeleza pia kwenye miundombinu kama barabara. Hapa nilipo sasa hivi tayari Rais ametupa bilioni 9 kwa ajili ya utekelezaji wa daraja la Sukuma ambalo linaunganisha pale Ng'aya, linaunganisha tarafa ya Ndagalu pamoja na tarafa ya Itumbili. Kwa hiyo ni daraja kubwa sana ambalo kwa kweli ikamilika hilo, ndio maana sasa hivi tena wameanza usanifu wa kutoka Magu kwenda Bariadi kwa ajili ya rami. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutendea haki. Ametupa bilioni 48 kwa ajili ya kutekeleza daraja la Simiyu ambalo tayari wakandarasi wa China wako tayari pale wanatengeneza daraja hilo. Bilioni 48 ni fedha nyingi, ni mambo ambayo yalikuwa yameshindikana, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa na tunaendelea. Hata ukienda pale utakuta kazi zinafanyika vizuri, tunahakikisha kwamba hilo daraja lilikuwa linahangaisha sana watu, wakati mwingi ilikuwa inakarabatiwa, lakini pia Lilikuwa likiharibika gari zinasimama na tulikuwa hatuna njia nyingine. Likisimama manake watu wapite Bariadi mpaka Mwigumbi, Shinyanga, wafike Mwanza. Kwa hiyo hili litakuwa ni mwarobaini, utatuzi huu utakuwa umekamilika. Mheshimiwa Rais pia ametupa bilioni 14 kwa ajili ya kutekeleza barabara ya kutoka Magu kwenda Kwimba kilomita 10. Tayari mkandarasi amesha saini mkataba, anasubiri tupewa advance payment ili aweze kuanza. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo kwenye miundombinu, kuna mabarabara mengi ambayo tumeyafungua, hata barabara la kutoka Mwamanga kwenda Kisasa B ambalo pale kwenye mto Ngongwa ulikuwa limeleta tabu, lakini tayari sasa hivi mkandarasi yuko pale ameanza ujenzi wa daraja, lakini barabara lenyewe tayari amesha form na ameshaikamilisha. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, pia ameendelea kutupa fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa barabara nyingi kwenye wilaya ya Magu. Nikianza kuzitaja sasa hivi tunaweza tukachelewa sana. Lakini pia
Kama mheshimiwa, kama hujaendelea, kuna swala la bajeti ya TARURA. Wanasema kama ni ndogo sana. Kwa Magu kama hili linaathiri kwa kiasi gani?
Bajeti ya TARURA ni ndogo lakini inategemea na majimbo kama ambavyo nieleza kwenye bajeti iliyopita mwaka huu kwamba wilaya ya Magu ni kubwa. Mji wa Kisesa na Bujora pekee una qualify kuwa wilaya, lakini kwa sababu fedha tunazotengewa tunalingana na wilaya zingine. Namshukuru sana meneja mkurugenzi wa TARURA amefika Magu na tukaenda kuzunguka kwenye kata ya Bujora na Kisesa ambayo sasa hivi aliagiza wataalamu wake wafanye usanifu kwa ajili ya barabara za mji huo wa Kisesa na Bujora. Kwa kweli alitembelea barabara akaridhika mwenyewe kwamba kwa kweli fedha ambazo zinatoka ni kidogo, lakini akasema basi wafanye usanifu tuone namna ambavyo tunaweza kuongeza fedha kwa ajili ya kutekeleza hiyo miundombinu. Lakini kama ambavyo tulipokea Magu tunapokea bilioni 2.3 kwa ajili ya utekelezaji wa barabara Magu, lakini tuna kilomita 1530, lakini ambazo tunazihudumia ni kilomita 300 tu, kilomita 1000 na bado hatujapata fedha. Lakini huu ni kwa sababu pia ya upatikanaji wa fedha za serikali wakati wote, ufinyu wa bajeti. Lakini tunaendelea kufungua barabara ambazo zilikuwa hazimo kabisa, tunazifungua, tunaendelea kuzifungua. Hatimaye nadhani serikali itaendelea kutusikia ili kuweza kuongeza fedha nyingi za kutekeleza miradi ya barabara vijijini. Na barabara vijijini ndio maendeleo makubwa. Lakini shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kabla ya rais ya awamu ya sita tulikuwa tunapokea milioni 830, lakini yeye amekuja kaongeza bilioni 1.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya barabara.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tukawa tumeongezea fedha, bado Magu inahitaji zaidi ya bilioni 10 kila mwaka ili kutekeleza miradi mbalimbali. Kama nilivyokueleza, barabara ya bilioni barabara ni kilomita 1500, lakini tunazozihudumia kilomita 300. Kwa hiyo tukipata bilioni 10 za TARURA zinaweza kutusaidia sana. Lakini pia mjini pale tumeendelea kujenga barabara za mitalo, kuziimarisha mjini Magu pale, na tumeomba pia hata kule Kisesa na Bujora nako tujenge barabara za mitalo ili kuhakikisha kwamba, kwa sababu miji inakusanya maji mengi sana ya mvua na yanakwenda kupitia tu barabara, bila kuwa na mitalo hakuna tutakachokuwa tunatengeneza. Kwa tunatengeneza barabara zinaisha. Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa fedha nyingi pia hata kwenye miradi ya afya. Awamu hii hospitali yetu ya wilaya ilikuwa ni ya umri wangu. Ilikuwa condemned kabisa, ya zamani sana, 74.
Kwa maana ya zamani, mwaka gani? No.
Ilikuwa condemned kabisa, lakini Mheshimiwa Rais ametupa fedha kuanza kujenga majengo mengine. Sasa hivi hospitali yetu ni mpya kabisa, hospitali ya wilaya. Ameendelea kutupa magari, ameendelea kutupa vituo vya afya Shishani, Kisesa kuboresha, lakini Ng'haya pia tunajenga, mapato ya ndani pia anajenga pale Nyanguge, lakini pia tumeomba tupate Lutale kule kituo cha afya kwa sababu ya eneo lenyewe ni kubwa. Na Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa zahanati, tumefungua kutokana na mapato ya ndani, mfuko wa jimbo pamoja na serikali kuu kwa ujumla na mchango wa wananchi. Kwa hiyo kwenye afya nako tuko vizuri, Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa pamoja na magari ya wagonjwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa fedha kwa ajili ya sekondari za kwenye kata zetu. Magu sasa hivi sasa tunaelekea kwenye sekondari za vijiji kwa sababu karibu kila kata sasa ina sekondari.
Zamani jimbo la Magu lina kata ngapi?
Lina kata 25 na kila kata sasa hivi na sekondari.
I say yes.
Lakini kwa sababu kata moja ni kata kubwa, Tumeanza kwenda kwenye sekondari za vijiji sasa hivi kuhakikisha kwamba wananchi wetu tunawahudumia.
Mheshimiwa,
Hivi karibuni tu ametupa milioni 800 na
una jimbo kubwa sana sisi.
ndio kati 25 zote zina sekondari na tumeanza kwenda kwenye sekondari za vijiji.
25 na zote zina
Hivi karibu mwaka jana alitupa milioni 584 tukajenga sekondari mpya ya Kigangama, na sasa hivi tena ametupa milioni 584 tunajenga sekondari mpya pale Budiria. Lakini mwaka juzi pia alitupa milioni 570 shule mbili, kwa hiyo bilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Magu mjini pamoja na shule ya sekondari Nyantimba. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa fedha nyingi, lakini pia wananchi wenyewe wanachanga, wanaanzisha maboma. Halmashauri yetu kwa kweli madiwani wanasimamia vizuri na mimi nikiwemo. Tunakusanya fedha ile 40% tunapeleka kwenye miradi ya maendeleo kama zahanati pamoja na sekondari. Tumefungua sekondari nyingi, tunaendelea kwenda vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwetu tunampongeza sana, ametushika mkono sana na tunaendelea vizuri na miradi ya maendeleo.
Kwa mimi kwenye elimu hali ikoje kwa maendeleo ya kitaaluma sasa, hasa kwa watoto wa kike? Maana serikali imejenga shule maalum kwa ajili ya wanafunzi wa kike kila mkoa. Nataka nijue hamasa ya elimu Magu.
Elimu Magu tuko vizuri sana hasa kwa kike, na bahati nzuri shule ya sekondari ya kimkoa imejengwa kwenye jimbo la Magu, wilaya ya Magu, katika kijiji cha Ihushi, kata ya Bujashi. Kwa hiyo na wako vizuri, watoto wanasoma vizuri, hata kitaaluma wako vizuri, na Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa hata fedha za mabweni mbalimbali ambayo shule ya Magu mjini, Magu Day pamoja na Rugeye tuna A level. Watoto wa kike wako wa kutosha na mabweni ameendelea kutuongezea. Kwa hiyo tunakwenda vizuri sana. Na hata elimu ya msingi nayo tunakwenda vizuri sana kitaaluma na kuboresha miundombinu yake. Na tunatarajia kufungua tena shule ya A level ya Ngaya, shule ya A level ya Lutale, shule ya A level ya Kitumba, tuna na shule ya A level ya Bukandwe. Na tayari miundombinu tumepeleka namna ya kuweza kusajili shule hizo kwa ajili ya mwaka kesho ziweze kusajiliwa kuwa A level. Lakini pia shule zingine mpya ambazo tunatarajia kufungua ni shule ya Nyasato, shule ya Nhobola, shule ya Jinjimili, shule ya Kabale, shule ya Langi. Hizo ni shule za sekondari O level.
Level
Lakini pia pamoja na shule ya Nyashimba, shule ya Igombe ambayo inajengwa, shule ya Inolelo ambayo inajengwa, shule ya Sayaka ambayo karibu imekamilika, shule ya Kitongosima. Tuna shule nyingi ambazo tumeziombea usajili kwa ajili ya mwaka kesho ziweze kuanza kujengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa fedha nyingi kwa ajili ya shule hizo.
Kwenye nishati ya umeme
Ya nishati ya umeme, sasa hivi kila kijiji kina umeme, na tulikuwa tumebakiza tu kijiji kimoja cha Ijinga, lakini kina mkandarasi na mkandarasi ameagiza marine cable ili kuweza kupelekewa, ni kisiwa kimsingi. Kwa hiyo nako tunakwenda vizuri, lakini pia tumeanza kwenda kwenye vitongoji. Tumepata vitongoji 15 ambazo tayari wameshafanya usanifu. Tutapata kilomita mbili mbili ili kuhakikisha kwamba vitongoji hivyo 15 vinawekewa umeme. Tumechagua vitongoji ambavyo vina hadhi ya kijiji. Niendelee tu kuwapa moyo wananchi wetu, serikali yetu sikivu ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan inajiandaa tena kuongeza vitongoji vingine. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda phase kwa phase. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupa kivuko cha Ijinga ambacho kiko pale Malini, Malini kinatengenezwa, Songolo Malini kinatengenezwa, kiko hatua ya mwisho sana. Hata juzi wakati wa Mwenge alisema vile vivuko vinahitaji bilioni 3. Rais aliahidi kwenye Mwenge kwamba atakwenda kuzitafuta hivi vivuko hivyo viweze kukamilika pamoja na maeneo mengine. Itakuwa ni historia kwetu kwa kweli kijiji kile kupata kivuko. Na hata mwaka huu pia tumewekewa kwenye bajeti zetu kujenga stendi mpya Magu, kujenga soko jipya la Magu. Kwa hiyo tunasubiri tu utekelezaji wa kibajeti wakati wote kamilika, nadhani tutaendelea nao.
tupo kwenye vuguvugu la uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ni tarehe 27 mwezi wa 11 inakuja. Lakini tumeona CCM maeneo mengi imeonya na kukemea kwamba madiwani wawekwe madarakani na wabunge waachwe wamalize kazi zao, kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu wanapima jimboni kufanya fujo za kisiasa. Hali yaani kwa Magu hali ikoje?
Kwanza nataka nikwambie tu kwamba hilo huwa liko kila unapokaribia uchaguzi.
Huwezi kuwazuia watu kupita pita kwa sababu ni haki yao. Ni kweli chama kama chama lazima kikemee. Na Magu wapo wa kawaida wanapita pita, lakini si kweli kwamba halijaniathiri jambo lolote, na mimi niko imara wala sijatikisika.
Na hili halikuathiri kama mbunge huu? Ndio.
Na mimi sijui na wakina nani wanakuja kugombea, waje tu, tunawakaribisha kwa sababu ndio demokrasia.
Ni kweli. Ni kweli.
Wananchi watapima kazi walionituma na kazi ambayo naifanya na yale ambayo kwa kweli matarajio yao nakidhi kwa kiwango gani. Mimi naamini kwamba kwa haya ambayo nimeeleza haya ndiyo mahitaji ya wananchi na ndivyo wananchi kama chombo chao, mimi mbunge na madiwani wangu ambao wapo tu wanaendelea, sisi tumewasemea vya kutosha. Unajua mbunge na diwani chombo cha wananchi, chombo cha kuwasikiliza, chombo cha kubeba na chombo cha kuwasemea kwenye mamlaka mbalimbali za utatuzi wa kero zao.
Kabisa.
Kwa hiyo kazi hiyo mimi na madiwani tumeifanya vizuri. Hata wenye viti wangu wa mitaa ambao wamerudishwa na Chama cha Mapinduzi kugombea, nayo imani kwamba watapita kwa kishindo, kwa sababu kazi kubwa zimefanyika. Tuwazuie hata wapinzani kuja waje, lakini tutawapima kwa namna ambavyo sisi tutakwenda kukabiliana nao katika ushindani. Tutaeleza mafanikio ya ilani ambavyo yametekelezwa kikamilifu na wananchi watapima. Kwa hiyo ninao uhakika kwamba tutashinda kwa kiwango kikubwa, kwa kishindo kabisa.
Mwisho kabisa Mheshimiwa Kiswaga, hali kweli ya kimichezo Magu, kwa maana ya mpira wa miguu lakini pia na michezo mingine. Magu wanasema michezo ni afya.
Magu mpira kwanza wanacheza timu mbalimbali kutoka kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu. Mimi kama mbunge nimekuwa nikiwezesha kila kijiji, unawapa jezi timu mbili, unawapa mpira ili washindane wao wenyewe, na wengine wanaandaa pia mashindano kwenye kata mbalimbali. Kwa hiyo michezo Magu iko vizuri, michezo ya ngoma nayo iko vizuri, michezo mingine ya kwaya kuimba iko vizuri, michezo mbalimbali Magu iko vizuri.
Ndio.
Sina shida na michezo.
Mheshimiwa, mimi nimemaliza, labda unakuambia wana Magu na Watanzania kwa ujumla sasa, pengine kama mwakilishi wao lakini msemaji wa shida za wana Magu, waambie wana Magu. Yes.
Kwanza ni washukuru wana Magu kwa kuendelea kuniamini. Leo naelekea sasa miaka 10 tena ya kuwatumikia. Ni kama nilivyoingia, hali ilivyokuwa jimboni ni kwamba walionitangulia walifanya nao kazi kubwa, lakini bado walikuwa hawajamaliza matatizo, na mimi nimetumika kwa miaka hii 10, bado matatizo ya wananchi yapo. Wananchi nataka tu kuendelea kuwaambia kwamba waendelee kuamini kwamba kilichofanyika sasa tutakwenda kufanya zaidi ya kile ambacho kimefanyika sasa, kwa sababu serikali iko tayari kufanya kwa manufaa ya wananchi. Kwa hiyo yako mambo ambayo hayatatimia kwa wakati uliobaki, lakini waendelee kuamini kwamba mimi kama mbunge wao ninayo matarajio makubwa ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunamaliza, na wao wanajua. Niliwaomba kwamba matatizo yaliyopo haya si ya kumalizwa miaka 5, 10, 15. Niwaambia mnipe miaka 30 ili baada ya miaka 30 napumzisha akili, kwa sababu nitakuwa nimefanya makubwa, ndipo sasa naanza kazi ya ubunge. Kwa mimi nataka tu nikuhakikishie kwamba haya matatizo yaliyoko jimbo la Magu na majimbo mengine si ya miaka mitano mitano. Ndio maana hata dira tunaweka dira ya miaka kadhaa, miaka 50. Kwa mimi hata mimi nijipambanua kwamba miaka 30 nikiwatumikia wanamagu tutakuwa tumefika hatua kubwa sana. Sasa hapo ndo tutapumzisha akili, ndipo naanza sasa kufanya kazi ya ubunge miaka kama 20 hivi, hata nikipumzika sio mbaya, lakini kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda, na wao wanajua kwamba bado nina miaka kadhaa haijatimia ile tuliyokubaliana, ili kuhakikisha kwamba tunafanya maendeleo. Maendeleo haya ni yetu sisi sote. Na alafu haya mambo, kuna mambo tunatengeneza leo na si ya kudumu. Kwa mfano tunapojenga barabara hizi za changarawe si za kudumu, kila mwaka unarudia, kila mwaka unarudia. Tumetengeneza, tutakuja kutengeneza. Tumetengeneza barabara kutoka Kabila kwenda Nobola Mahaha likawa vizuri sana, mwaka huu tena limeharibika. Kwa hiyo bado tunahitaji kurudia. Kwa hiyo yako mambo ambayo ni ya mara kwa mara na yako mambo tukitengeneza yanakuwa ni ya kudumu. Na hapa ninaposimama hapa kulikuwa na vijiji 21 tu vya umeme, lakini leo vyote 82 tumeelekea na tumekwenda kwenye vitongoji, maana yake kazi inafanyika. Lakini Magu yenyewe mjini kulikuwa hakuna maji. Leo kuna maji, wanaoga masaa yote na yanapasua mabomba. Kwa hiyo wanajua kazi nimeifanya. Yako mambo mengi ambayo nimeeleza hayo, madaraja bilioni 48. Miaka yote nimekuja nikiyazungumzia bilioni 48, hilo daraja la Simiyu na daraja la Sukuma la bilioni 9. Kwa hiyo Nimekuwa nikiyazungumzia kila mwaka na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amenisikiliza na kwa hiyo ninayo imani kubwa kabisa kwamba nikienda tena awamu nyingine ya 25 30 kutakuwa na hatua, nikaenda tena 30 35 kutakuwa na hatua, naenda tena 35 40 kutakuwa na. Kwa hiyo nitakuwa nimefanya kazi kubwa sana kwa wananchi.
Amina.
Wao na matumaini hayo na waniamini haya nayo yazungumza, na mimi sitabadilika, na wao wanajua mimi ni mtu wa kawaida kwao, wakati wote nafika na watembelea kila mwaka kijiji kwa kijiji, matukio mbalimbali, raha na shida ninao.
Amina.
Kwa hiyo mimi ninao vizuri watu wa Magu, na ninaomba waendelee kuniombea, endelee kumwombea Mheshimiwa Rais na madiwani wangu na wenye viti wa vitongoji na vijiji, ili tuweze kuwasaidia. Haya maendeleo hayana mwisho.